Tamani tuangalie mambo muhimu matatu ambayo kama hutayajua haya huwezi kufanikiwa. Na kabla Mungu hajakumilikisha lazima akupitishe kwenye haya matatu. Na akiona humuelewi atarudia mara kadhaa mpaka haya matatu uyajue. Sasa natamani kujua kama kuna watu wanaoandika katika dunia hii kwa ujumla. Nisikilize kwanza hii. Kila kitu kina hatua zake. Mara nyingi tunapoona watu ambao wamefanikiwa na kufikia mahala fulani, tunayatamani mafanikio yao bila kujua walifanya nini hadi kufika hapo. Na mnukuu Dangote, si mnamfahamu? Dangote anasema vijana wakiona utajiri nilionao wanautamani. Anasema lakini hawajui ilinichukua miaka 30 kufika hapa nilipo. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa. Miaka mingapi? 30 kufika pale alipo. Ulisikia wakati mchungaji Enoch anaongea hapa akasema mafanikio ni kujitoa mhanga. Hakuna mtu aliyefanikiwa ambaye hajajitoa mhanga. Kaa chini uanze kuangalia watu waliofikia mafanikio fulani ambayo kwako unayaona ni mazuri. Anza kuchunguza mienendo yao. Anza kuangalia walifikafikaje hapo. Hakuna aliyefika hapo kwa usiku mmoja. Hakuna aliyefika hapo akiwa ni mtu legelege. Si rahisi kiasi hicho. Jambo la kwanza kabisa ambalo lazima ulifahamu kwenye maisha yako ni ufahamu. Nimesema kitu gani? Ufahamu. Kwa hiyo kama unaandika, andika ufahamu. Tutaangalia Biblia jinsi inavyolielezea vizuri. Hakuna mtu yeyote aliyefanikiwa kwenye maisha bila kuwa na ufahamu. Nisikilize hapa tena. Mafanikio jinsi ulimwengu unavyotafsiri ni tofauti na Biblia inavyotafsiri. Kwa unapoongelea kufanikiwa hapa, usianze kuniletea definition, maana za ulimwengu hazipelekani na neno. Nitoe tahadhari mapema, kwa sababu unaanza kufikiria wewe kwenye akili, unaweza ukafikiria mafanikio ni nini? Ni kuwa na nyumba, ni kuwa na magari, ni kuwa na pesa. Lakini sikiliza. Kwa hiyo tunapoongelea mafanikio, usije ukaleta mafanikio ya dunia ukafikiri Biblia inamaanisha hivyo pia. Sio kila mtu mwenye gari zuri analifurahia. Hata siku moja usijidanganye. Ngoja niongee na vijana kidogo, wazee hii inaweza ikawa msamiati mgumu kwenu, lakini tutaelewana baadaye. Mchungaji wangu, vijana watakula davulia, wataelewa baadaye. Sikiliza. Mwanamuziki mmoja maarufu sana nchini Marekani, wa vijana wanaofahamu wanamuziki maarufu sana, watu kama akina Robert Kelly, watu akina 50 Cent, hao watu wakubwa ambao unawafahamu hao, akina Lil Bow Wow, hao watu wakubwa wakubwa hao. Sasa mmoja wapo kati ya ambao nimewataja, siku moja alijipiga selfie wakati anavunja gari. Gari zuri, akawa analiponda kwenye kioo, anaponda kabisa, ponda ponda. Anachukua ile video. Wakati anaichukua anasema, ninajua kuna watu ambao wataniona nikifanya hivyo kafikiri ni kichaa. Anasema na akili timamu, navunja ili gari zuri na akili timamu, na nimeamua kurusha hii video mtandaoni haraka. Anasema kwa sababu sijawahi kufurahia gari nilio nayo, maana siendeshi kama ninavyotaka, natawaliwa na wengine ndio wanaoniongoza cha kufanya. Sijawahi kufurahia mali nilio nayo. Utaniambia amefanikiwa huyo? Hamna mafanikio hapo. Ufahamu. Kitu cha kwanza kabisa. Ufahamu ni nini? Ufahamu ni taarifa, ni information. Kwa hiyo kabla hujapiga hatua yoyote, pata ufahamu kwanza.
Zaburi 119 fungu la 100. Wewe andika, mimi nakusomea kwa haraka ili tuokoe muda. Anasema, ninao ufahamu kuliko wazee, kwa kuwa nimeyashika mausia yako. Haleluya. Haleluya. Anasema ninao ufahamu kuliko nani? Wazee. Kwa sababu gani? Nimeshika mausia yako. Sasa hebu naomba unitazame hapa kidogo. Hata kama ulikuwa unaandika, naomba uangalie ili iingie akilini kuliko kwenye karatasi yako. Sikiliza. Kama huna ufahamu wa jambo, huna chochote. Ngoja nikupe mfano mmoja. Nilikuwa na shauri wanandoa watarajiwa wawili. Mmoja amepima akaonekana ameathirika. Kwa hiyo akapata mshtuko mkubwa. Wakati tunaendelea kujadiliana na yeye, nafsi, sasa mimi sio daktari, kwa hiyo usije ukaniingiza kwenye udaktari. Nafsi ikawa inagoma kabisa kile anachoniambia. Nikamwambia wewe hujaathirika. Akasema lakini pastor, niliona kabisa mistari miwili. Akasema naona maisha yamefika mwisho. Nikamwambia hakuna. Sema lakini daktari alisema hivyo. Nikajikuta tu namwambia hebu subiri kidogo, kuna kitu nataka nikiangalie. Nikaanza kuangalia tafiti mbalimbali kuhusu vipimo vinavyotumika kupima HIV. Nikaangalia mambo kadhaa, nikamwambia sikiliza, kipimo kilikuwa kwaje? Akanionyesha. Nikamwambia sasa mimi nakushauri nenda kapime tena sehemu nyingine. Kwa nini? Nikamwambia kwanza una mafua makali. Sasa najua unanitazama unaweza kusema kwani vina uhusiano gani? Nilikuja kugundua kitu kimoja. Kumbe vipimo vile vya kawaida vinaweza kureact hata kama mtu ana mafua yanayosababishwa na virus, virusi vya mafua. Kumbe mtu mwenye TB vina react. Nikaenda sehemu nyingine kidogo, watumie kipimo kingine kinaitwa Unigold, au wafanye namna nyingine ya ziada. Lakini nimeshaambiwa nao, kabia huna. Alipoenda akatii sehemu nyingine akapima bila kuambia nilipima sehemu fulani, kipimo kidogo kikaonyesha ameathirika. Lakini huyu mpimaji wake akasema lakini usiwe na wasiwasi, nahitaji kujiridhisha kwenye kipimo cha pili. Unigold akapima negative. Taarifa. Sikia hii. Nilisema hivi na hii nairudia tena. Mtaa wa Tegeta ambao nimechunga, niko ndani, watu wamepanga foleni, wanaingia hapo ofisini kwa ajili ya mashauri kadhaa. Saa ya kula chakula ikafika, nyumbani kimeshapikwa tayari. Mtoto wetu wa kwanza anaitwa Junior akaja kuniita. Alipokuja wale ambao wamekaa pale wakamzuia. Wanamwambia usiende huko, watu wanaingia kwa foleni, wewe mtoto unaenda kufanya nini? Akawatazama, alafu akaendelea na safari. Wakamzuia tena. Ikabidi awape taarifa ufahamu. Akamwambia huyu aliyeko huko ndani ni baba yangu. Yaani kwa lugha nyingine ni mchungaji kwenu, ila kwangu ni baba. Kwa kwake siingii na foleni. Information. Wewe ni nani mbele za Mungu? Utaishi maisha duni kwa sababu hujui utambulisho wako. Hebu piga picha, baba yako ni IGP, alafu umekamatwa kwa kosa la barabarani. Mimi mnavyoniona hivi, nilishatolewa kwenye kiti cha mbele kwenye mkutano, ilikuwa ni makambi, nimekuja kwa kuchelewa, nikashukishwa mahali fulani, nikaenda kwenye kiti pale, automatic nikajua wachungaji wanakaa pale, nikaenda kwenye kile kiti. Mtu akaja akaninyanyua, akaniambia toka, nenda kule. Nikamwambia kwa nini? Anasema hii viti ni vya wachungaji, hapa tunamsubiria Pastor Mmbaga atakaa hapa.
Na mimi kwa heshima nikanyanyuka nikaondoka. Sasa wakati nanyanyuka, kumbe kuna mzee mmoja pale ananifahamu. Akanyanyuka haraka akasema, mbona umemtoa hapa? Anasema ile siti si hapa Pastor Mmbaga, si mlisema kwamba yeye ndio atakuja atakaa hapa? Sasa ndio huyu. Sasa ya. Yeye ana Mmbaga wake kwenye ubongo wake, ambaye huyu aliyekuja hawafanani. Ufahamu. Haleluya. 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 Nakupa mfano mwingine wa ufahamu. Unajua kwamba ufahamu ni muhimu sana kwenye maisha. Katika watu ambao wanaongelea sana masuala ya usiwe na uzito uliopitiliza na nini, mimi ni mmoja wao. Wala mnafuatilia kwenye Mahubiri TV, nimepiga kelele sana kwa sababu najua madhara yake sana. Naongea sana hilo. Na hata nikimwambia mtu hapa nilipo nimezidisha kilo 3 haamini. Unaona sasa wameanza kucheka maana shida ni kwamba wewe uzito wako unaupima kwa nini? Kwa macho, wakati uzito unapima kwenye mizani. Sasa tulikuwa tunaongea na mchungaji rafiki yangu mmoja hivi, tunaongea, akaniambia mimi mambo ya uzito kuangalia sio na vyakula nimeshaacha. Nikamwambia kwa nini mchungaji? Asema nimejaribu lakini kila siku naongezeka. Nikamwambia umejaribu nini? Asema asubuhi sili, mchana pia nimeacha kula, mimi nakula tu jioni, lakini kilo zinafanya nini? Nikamwambia pastor, hebu acha kwanza hasira, hebu kaa kidogo tuongee vizuri. Unakula nini? Hiyo jioni unakula nini? Akaniambia mimi nakula matunda tu. Nikamwambia yapi? Kwani matunda yanaongeza uzito? Nikamwambia mchungaji tusiende kwa haraka, yapi? Akaanza kunipa listi. Sema ikifika usiku napiga ndizi 2 za kuiva, matikiti, nakula na muhindi wa kuchoma. Tuko sawa sawa eh? Taja listi yote akaitaja. Mwisho nikamwambia sikiliza, uliponitajia parachichi nilikuunga mkono, hata unaweza usinielewe. Mafuta ya parachichi hayanenepeshi. Nikamwambia parachichi nimekuunga mkono, tango nimekuunga mkono, kinachokunenepesha ndizi, tikiti, mahindi. Kabla cha kwanza ndizi ina sukari. Lakini niliambiwa kwamba sukari ile nyingine ndio mbaya. Nikamwambia kitendo cha kitu kinachoitwa sukari kikikanyaga katika mwili wako, mwili wetu haujaumbwa kutafsiri kitu kinaitwa calories. Hapana, usidanganywe na calories. Mwili unatambua ladha na kilichotengenezea chakula husika. Kwa hiyo sukari ikitua kwenye mdomo wako tu, ama umetoa kwenye ndizi, mwili unazalisha insulin kwa lengo la kuibadilisha sukari iwe nishati. Kwa kuwa inaona kwamba ni nyingi, inaanza kuichukua na kuihifadhi kama mafuta. Kwa hiyo kuna nyingine imehifadhiwa kwenye tumbo, tunaita kitambi, lakini ndio wale wale. Mahindi ni carbohydrate, inabadilika inakuwa mafuta hivyo hivyo. Tukaanza kudadavua, akisema ehe, kweli. Alipoanza kuacha hivyo vitu akatumia sahihi, uzito ukaanza kushuka. Ufahamu. Unakuta mtu anakuambia mimi usiku wala sina tabu. Una tabu, unakula nini? Vikombe viwili vya uji basi. Ufahamu. Sikiliza, ufahamu ni taarifa, na hii huwezi kuipata kwa miujiza. Sikiliza anavyosema hapa, nirudie ile Zaburi, anasema Ninao ufahamu kuliko wazee, kwa kuwa nimeyashika mausia yako. Haitokei tu. Hebu nisikilize ulioko hapa ambaye unatamani kufikia level ya kufanikiwa. Nakuuliza swali, tangu ununue bando la internet mpaka bando linaisha, umelitumia bando kuongeza nini kwenye ubongo wako? Mpaka bando linakata ni mambo ya udaku. Unasambaza video ambazo hazina maana. Unaingia YouTube, YouTube unaiangalia, imekusaidia nini? YouTube ina kila takataka unayoitaka duniani, kila uchafu huko na kila mema yapo. Hata ukiamua kutengeneza mabomu ya petroli YouTube, mpaka bando linaisha, umeingiza nini kwenye ubongo wako?